Haya. Baadaye atazungumza Mheshimiwa Danson Mungatana, anasimamia Senate kwa UDA. Haya. Mheshimiwa Buya anasimama kule Galole MP. Mimi na Sane tumeshikana. Sadia anasimama Women Rep. Mheshimiwa Duluigo anasimama MP. Naomba wakae chini. Nataka sikia sauti ya watu watatu tu. Ninamuomba Mheshimiwa Mungatana kuja utingishe crowd kidogo. Dunia imebadilika.
Haya, haya, haya. Nikisema UDA unasema? Haya, kwanza nitaanza na harambee. Harambee! UDA! Harambee! UDA! Bofdima Chole! Bofdima! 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 Sisi tumeamua kushikana wakati huu. Tumeamua kutembea pamoja wakati huu. Vile makamu wa rais wameshikana na Mheshimiwa Wetangula, vile makamu wa rais wameshikana na Mheshimiwa Mudavadi, na sisi Tana River tunashikana na Mheshimiwa Hussein. Haya, tena wananchi, wacha tuongee mambo ya kaunti hii yetu. Hii kaunti ilikuwa iko na pesa, ndio ama sivyo? Pesa ilikuwa inazunguka, ndio ama sivyo? Hata mabibi tulioa wawili, ndio ama sivyo? Pesa sasa imepotea, ama sivyo? Kweli iko pesa? Kweli iko pesa? Nani ataleta pesa? Abadado. Nani ataleta pesa? Nani ataleta pesa? Sasa wananchi watukufu, nataka kuwauliza, huyu Hussein Dado mnampatia kura ama mnamuenjoy? Mnampatia? Mnampatia? Haya, na seneta wa nguvu Bob Dima, ama sivyo? Bob Dima! Bob Dima! Bob Dima! Wacha niulize watu wetu, kweli Bob Dima mnampatia ama mnamuenjoy? Kweli? Kweli? Basi sasa tumekuja tusikie maneno kutoka huko juu. Wakubwa wa kaunti tumefika hapa, lakini haswa tunataka kusikiza maneno ya siasa ya huko juu, ama namna gani? Na sisi tumeamua hata kabla hawajatuambia, rais wetu ni William Samoei. William Samoei. William Samoei. Wacha nipatie Abadado.
Haya, kwa sababu nataka tuelewe kitu kimoja tafadhali. Vyama hizi zimeshikana na tumeshikana mkono, tutasaidiana. Naomba seneta wa Ford Kenya kuja salimia watu, Bwana Jiro.
Haya, nikisema harambee mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Na nikisema Kenya Kwanza tunasema Mheshimiwa William Ruto the fifth. Sawa? Kenya Kwanza. Sijasikia. Kwanza watu wasimame hapa kidogo, simameni. Tuinue mkono juu sasa. Tafadhali tusimame. Semeni sisi wana Tana River Tuna mkono juu. Tarehe 9 mwezi wa 8 2022, kura ya rais tumempatia Mheshimiwa William Samoei Ruto. Imesikika kweli? Haya, na tarehe 9 mwezi wa 8 2022, seneta ni kijana msomi Mheshimiwa Jire Siat wa Ford Kenya. Wangapi wamekubaliana na mimi? Asanteni sana.
Haya, tutaanza na Mama Ngangari, Mama Halima wa Women Rep aje na Mwezi afuate, Mama Alfred Mumbo afuate na Mama Sadia afuate. Haya, asante sana. Thank you.
Assalamu alaikum. Hamujambo nyote. Mama Gangari anisema Ruto kisi mfenu, Ruto kisi namdi mfenu, Ruto kisi namu fenu, Ruto kisi namu fenu, Hussein kisi namu fenu. Haya, mimi nasema hivi. Wosa Ruto la kisi namdi fenu. I'm sorry I'm talking. Kwa sababu umefaa Kikuyu, one of us. Mimi ninasema hivi. Gaaf tarehe sunge tarehe kurage President Kesan William Samoei Ruto nam gurraach ilkaa adiya kanum chaguadai abba isaanii taasisan abba naannoo taasa abba isaanii taasisan Halima Waaree Durii taasa Mama Gangari taasa. Na mimi nasema kidogo tu mama William Ruto anidio darge nikiwa dio ndio nimemjua. Nilikuwa Eldoret by then. Alinikuta Busia, akanikuta Nandi. Na hiyo yote ni wakati alikuwa kwa Ministry ya Agriculture. Hapa Tana River amekuja mambo ya agriculture ama hajakuja? Alikuja akatusaidia mambo ya scheme, ama sivyo? Ametupatia technical training centers, ama sivyo? Diro woisan den ono dani. Na woisan den ono detani. Kama si yeye nani mwingine tutampigia? Haya nune nutuwada isine tuwada kura nutida. Amene kuna kitu naitwa bottom up. Mheshimiwa Rais, ukipata sisi tutakusaidia na Mungu atakupatia. Jenga watu wa Tana River, anza na watu wa Tana River bottom up. Asante sana.
Thank you. Naomba ndugu dada zangu mfupishe. Mama Alfred Mumbo wa Ford Kenya.
Shukran, shukran. Wasalamu alaikum. Hamjambo. Wabura mko hapa? Garsen mko hapa? Kipini mko hapa? Haya, kwa majina ni Alfred Mumbo Abio, mnanifahamu, na leo nimefika hapa nikiwa na furaha kumkaribisha gavana wetu amerudi nyumbani na timu yake. Tumefurahi sana. Aba Hussein Dado, karibu sana. Tena Mheshimiwa Rais wetu, ningependa kuwaeleza kitu kimoja hawa. Maana yake wanauliza mbona nyumba hii wanaona wanawake wanne? Ningependa niwaeleze kwa sababu mtu akiwa na wake wanne si ni sawa? Ngoma mko nao nyinyi? Uamuzi mko nao nyinyi? Wangapi wanataka Ruto? Wangapi wanataka Mama Alfred? Na wangapi ambao watatuchagua timu tosha hii? Sote tunasema asante sana. Kwa hivyo sisi sote tunangoja tarehe 8 mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 8 tumchague William Samoei Ruto. Hoye! Kina mama hoye! Wazee hoye! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana dada na Mwezi kutoka huko Hola, ambaye ni wa ANC, msichana maridadi kabisa.
Tana River oye! Tana River oye! Kenya Kwanza oye! Shukran sana. Majina yangu kama mlivyofahamishwa, naitwa Harriet na Mwezi Zita. Mimi ni kijana na mimi ni mwanamke wa Tana River County. Ningependa kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukusanyisha pamoja hapa siku ya leo, na ningependa Kumshukuru Rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto, na ningependa kusema kwamba mimi kama women rep wenu mtarajiwa, kwa sababu niko na imani kwa nguvu za Mungu mtanichagua. Mimi nimejitolea, niko tayari kuwatumikia nyote bila ubaguzi, na ningependa kuwajulisha kwamba mimi nikishirikiana na gavana wetu mtarajiwa Abba Dado, tutahakikisha kwamba shida ya maji, tatizo la maji Garseni tumelitatua nikishirikiana na gavana mtarajiwa. Na jambo lingine ningependa kuaddress rais wetu mtarajiwa wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency William Samoei Ruto. Your Excellency, mimi niko na imani 100% ya kwamba hicho kiti ni chako. Wewe ndio rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ningependa kukujulisha kwamba tukikuchagua, tafadhali tunakuomba barabara yetu ya Tana River, ukiangalia sehemu ya Garseni, hasa ukienda huko ndani, ukienda Dumi, ukienda Galili, barabara ni mbaya sana. Tunakuomba mheshimiwa, tukikuchagua ushughulikie hiyo maneno. Ninaamini kwamba watu wa Tana River na Kenya mzima watakuchagua. Jambo lingine nakuomba kwamba ukichukua serikali, tunaomba nafasi ya mawaziri kwa kaunti yetu ya Tana River. Ningependa kukuomba kwamba ikiwezekana waziri wa barabara na waziri wa fedha atoke Tana River. Tumechoka kukua naibu wa waziri. Tukikuwa na waziri wa barabara, tunaamini kwamba barabara zetu za Tana River zitatengenezwa na uchumi utainuka. Shukran sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa tunamkaribisha Women Representative kwa UDA, Mama Sadia K. Tafadhali Sadia Hussein, karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Sadia Sango Hussein, nasimama Women Rep kwa tikiti cha UDA. Kabla niseme mengi ama machache, naomba niwaulize wakaaji wa Tana River. Nyinyi miaka 5 tumesumbuka ama hatujasumbuka? Mnajua maana ya UDA? Mnajua? Wacha niwafundishe maana ya UDA kwa lugha yetu ya Tana River. Inamaanisha ufifu, semeni ufifu, dagafu, abadawa, abadawa. His Excellency William Samoei Ruto, nataka kukuambia ya kwamba watu wa Tana River ndio ma real hustlers. Kama umesikia hustler ni Tana River hustlers, oye! Saa hii vijana wa bodaboda wameanza kusumbuliwa, hata kazi wanashindwa kufanya. Mheshimiwa His Excellency, ukiingia hivi tu hakikisha kila bodaboda ako na license na wamepata pesa ya kutosha ya kujifanyia kazi zao bila ubaguzi. Bodaboda oye! Mheshimiwa William Samoei Ruto, hapa mahali tumekaa ni kwa mama mboga wote wa Garseni. Kweli uongo? Mama mboga hawajawahi patiwa pesa ya kujisaidia, Mheshimiwa William Ruto. Na hiyo bottom up approach tunaamini ya kwamba hakuna mtu atakuwa hustler tena, sote tutakuwa tumejiwezesha kiuchumi. Hustlers oye! Mama mboga oye! Boda boda oye! Kidogo ya mwisho mheshimiwa, hapa ukiangalia sura wengi ni vijana, na hao vijana wako na talanta. Mimi sijawahi ona kijana kutoka Tana River akienda kucheza mpira ya national, na tunajua wale wakimbiaji. Tunajua kwamba wakimbiaji wa Nandi hata huko wamejaa mheshimiwa, tumekosa tu mtu wa kutushika mkono. Tunataka vijana wa mpira, vijana wa kukimbia mbio, si tunazo? Naomba tuende huko kidogo mheshimiwa.
Nimeambiwa
Sasa
bosa anakuambia kai.
naomba vijana oye! Hustlers oye! Naomba serikali ya UDA tunaijenga Tana River ama hatujengi? Kwa ishara ya mkono. UDA! Ruto oye! Abadaro oye! Sadia oye! Tarehe 8 lazima UDA ikuwe ndani asubuhi na mapema, tufunge hiyo hesabu. Kuna watu wanataka kuchezea karata na watu Na mapema kwa ishara ya mkono. UDA!
Asante sana. Mimi naomba tafadhali mtasema majina yenu tu sasa wabunge, kwa sababu time ni mbaya. Eh? Eh? Because of time. Eh? Please, one minute. Kuja. Hapana, hapana, ongeza, nitapokonya microphone. Haya.
Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum. Mheshimiwa William Samoei Ruto, my party leader Moses Wetangula, ANC party leader and all other mheshimiwas present. Kwa jina naitwa Hussein Dara Muhammad, ni mjumbe mtarajiwa wa Garsen constituency. Hapa leo tumekutana viongozi ambao wameweka ukabila kando, wakiongozwa na William Samoei Ruto, my party leader, and Mheshimiwa Hon Ambassador Hussein Dado. I will talk to our next president, Mheshimiwa Sir. It's unfortunate we have over 30 parastatals, commissions and ministries in Kenya, and we have less representative from Tana River. We are requesting, sir, ukiingia, ukichukua hii kiti, utume watu ambao wanawakilisha Watana huko juu kwa serikali kuu. Nikiongea lugha ya kimama kidogo, af Soomaaliya wax yar ku hadli waa fiicantii Soomaan. Garseenidan qofkii kursiga Garseeni haasto way arkaysiin dhibkii annaga uu noo geesanahayo. Maxaan rabaa, maxaan iga baryahayaa Xuseen inay soo dhisin MP Garseeni oo dhibkana haaso sidii oon ka ooga bixi lahayn. Nikimalizia, ninaomba pia tuchague mheshimiwa, line up ya Mheshimiwa Hussein Dado na Aboubrei, tushike hii county, tumaliza ufisadi. Tana River hii kuna ufisadi, hatujawahi ona pikipiki ya 90,000 mtu ananunua na 900,000. Lazima tulinde, lazima tulinde. Okay, thank you. Ninamalizia hapo, tuko pamoja.
Asante sana. Mheshimiwa Dulu Ugo, strictly one minute. Asante sana.
Gariseni eh! Gariseni eh! Gariseni ya! UDA! UDA! Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kwa majina naitwa Mheshimiwa Dulu Igwo, kijana shupavu wa Gariseni anayepigania kiti cha ubunge Gariseni. Tukufu nataka kuchukua hii nafasi kwanza kumshukuru Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto. William Samoei nani? Kukuchukua nafasi hii kuja kututembelea. Karibu sana mtukufu Rais, tunashukuru kukuja. Bwana mtukufu Rais, nimesimama na wewe kwa muda mrefu. Tulianza chama kama hatuna kitu. Leo nasikia vizuri kuwa hapa pamejaa, kumekuja ma heavyweights na wote wako nyuma yako. Kwa ufupi tu, leo nimekuwa na recruitment. Leo kumekuwa na recruitment ya polisi. Mmeona, si ndio? Mmeona recruitment? Mmeona za army wa zinakuja, sio? Tulikuwa tunaomba rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya akishikilia usukani, vijana wetu awapatie kazi kwa military, si ndio? Awapatie kazi kwa jeshi, si ndio? Awapatie kazi kwa KWS, si ndio? Ile kota yetu pia tuweze kufaidi vijana wetu. Asanteni sana.
Nimeambiwa na mkubwa niruhusu MCA mmoja kwa niaba ya Garseni constituency, na yeye ana less than one minute.
Assalamu alaikum. Vijana oye! Oye! Harambee! Harambee! UDA! Asanteni sana. Mheshimiwa Ruto, sisi kama MCA wa Tana River County
Tumeamua kuungana na yeye kushika mkono. Vile spika amesema MCA 16 tumesema kwamba tuunge UDA. Si sawa? Mimi binafsi kidogo kidogo, mimi binafsi kama Masha kitu ambaye imenivuta kwa UDA. Kuna mwenda wazimu anatembea anasema sisi na Ruto, Ruto na sisi. Hebu semeni sisi na Ruto, sisi na Ruto. Asanteni sana.
Haya, Your Excellency, mimi sitachukua time yako leo. Umejionea mwenyewe Garseni uliotembea the other day is not the same Garseni you see today. Hata Mheshimiwa Wetangula alitembea hapa, aliona leo iko tofauti. Kwa hivyo mimi pia nimefurahi kujiunga na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ilinichukua juhudi kubwa sana na wazee kunisukuma na Duale na Aisha na wengine. Kwa ajili hiyo, wazee wa Gasa simameni pale mlipo muonekane. Wazee wa Gasa, wazee wa Gasa, wazee wa Gasa, Mzee Magasa, ngoja kidogo. Wazee wa Gasa ndio hawa walikuwa wametamani kuongea, lakini leo taimu haituruhusu. Wazee wa Matadieda, tafadhali simameni. Chari, wazee wa Matadieda, Dado, Chari, nani wako hapa, na nyuma yako hapo ndio wakubwa yao, chairman, secretary general na vice chair. Hawa walikuja kwako bila mimi, wakanipatia ultimatum, either ujoin William ama sister chagua ingine. Asante. Thank you. Eh? Eh? Nafikiri mmemwona Ibrahim Sane yuko hapa. Mnataka kusikia sauti yake peke yake? Mheshimiwa Ibrahim Sane, sema tu jambo.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Asanteni sana Mheshimiwa Rais wa nchi wa tano wa nchi ya Kenya na wageni mlioandamana nawe, sitaki kuwa mchoyo, nasema karibuni Garseni na mkaribie mulale ili muondoke kesho bila haraka yoyote. Asanteni. Mimi siku ya leo nina furaha sana kwa sababu haikuwa rahisi kuweka hii watu pamoja na kuwavisha yellow. Si ni kweli? Si ilikuwa ngumu kuvaa yellow, lakini tumeng'ang'ana mpaka leo, alhamdulillah, mumekubali kuvaa yellow na kusema rais wa tano wa nchi ya Kenya ni nani? Rais wa tano ni nani? Sasa ile ujumbe mimi nawaambia, tafadhalini tushikane mkono vile mmeona lineup, bila kabila yoyote, si ni kweli? Msibabaishe na mtu yoyote kwa sababu ya kuvaa t-shirt yellow. Msiogope, mnaogopa nyinyi? Hebu semeni hamtuogopi. Mkono. Wale wetu ambao wana uoga ya kuvaa yellow, tunawaambia ya kwamba tuko na nyinyi, vaeni yellow kila mahali mpaka ikuwe 100%. Mheshimiwa Rais wa tano na rafiki yangu, leo kwa sababu umekuja na wageni wengi na sitaki kukuchelewesha, ila tu labda utangaze tukutengenezee room utalala. Si muko tayari kumlaza? Yeah. Haya, mimi naacha kusema ya kwamba na swali moja, watu wa Tana River County 2022 August tarehe 9, munataka kuzimia ama munataka kazi? Munataka kazi ama munataka kuzimia? Hamtaki kuzimia, sio? Haya, kama unaenda huko kuzimia, uende peke yako ukazimie. Sisi tunataka kazi, wananchi wa kaunti ya Tana River. Asanteni sana na tumsindikize Hasla, rafiki wetu wa kweli. Nani mwingine alitutembelea kama yeye?
Kuna mwingine? Mpaka naona ameleta wengine pia wakubwa ili wajue kutembea Tana River. Asante sana, munisindikize na mkono wa Hasla. Hasla, Hasla, haya. Hasla, asanteni sana.
Asante sana. Your Excellency, I know your timings are not right because of the flights. Kwa hivyo mimi sitasema mengi. Hawa wananchi kwa roho yao, wengine nikipita karibu nao wanasema tutakuchagua gavana, lakini rais utuachie. Nikauliza hii kuachia ni nini? Tutakuchagua gavana, rais utuachie. Baadaye kudadisi wanasema wanakutaka wewe William Samoei Ruto. Sasa leo mimi furaha yangu haina kifani. Mumejitokeza kwa wingi, hata watu wengi walitaka kuja, lakini hatukuwa na namna ya wao kuja, tukasema wale wa karibu tu wakuje. Mheshimiwa Naibu wa Rais, these people love you because you have visited them many times, you have looked after them, you have looked after them, and they know your value. You have personal attention to everybody. Sawa sawa. Watu wa hapa wanajua wewe ni hands on na wanataka mtu namna hiyo. Tafadhalini sote tusimame tumkaribishe. Mimi leo siongei, si siku zangu mimi nitaongea. Muwe tayari kumkaribisha rais wa tano wa Kenya.
Haya, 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 asanteni sana, asanteni sana. Tana River hoye! Tana River hoye! Tana River hamjambo? Mambo? Tana River assalamu alaikum. Tana River, Bwana Yesu asifiwe. Allah, watu wa Tana River, mimi nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo. Asanteni sana Tana River kwa kutukaribisha. Asanteni sana Tana River kwa kutukaribisha hapa kwenu na kutupokea. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza kwa watu wa Tana River niwaambie shukurani nyingi, kwa sababu mara nyingi nimetembea hapa Tana River. Nimekuja mambo ya shule, nimekuja hapa mambo ya Technical Training College, nimekuja hapa mambo ya kilimo, nimekuja hapa
Mambo yenu ya maji, na kila wakati nikifika hapa mnatukaribisha. Hata nimekuja hapa mambo ya madrasa na mambo ya kanisa, na tumekuwa pamoja. Ni kweli ama si kweli? Siamini ya kwamba kuna mgombeaji wa urais ambaye ametembea Tana River kuniliko mimi. Si ni kweli? Na mimi nataka niwashukuru watu wa Tana River kwa kuwa marafiki wazuri. Wakati wa 2013 na 2017 tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi. Narudia kusema asanteni sana kwa kuwa washirika wetu. Si ni kweli watu wa Tana River? Na kwa sababu ya kazi hiyo mliofanya ya kutupatia kura zenu, leo tumefanya kazi nyingi sana katika taifa letu la Kenya. Tumejenga barabara karibu kilomita 10,000. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5 Kenya mzima. Tumejenga technical training colleges 3 hapa Tana River na 150 Kenya mzima. Mnanielewa ungwana Tana River? Na hiyo kazi yote haingefanyika bila ushirika wenu na bila kura zenu. Narudia tena kuambia wa Tana River asanteni sana. Lakini leo tumefika hapa
Kwa sababu nyinyi mnaelewa ya kwamba awamu ya serikali tuliyokuwa nayo sasa imefika mwisho na tuko na nafasi ingine ya kuchagua serikali ingine tena. Watu wa Tana River muko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8 mnaelewa ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine kwa kura zenu. Nyinyi watu wa Tana River, nawauliza, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati? Ati? Na aya, aya. Aya, aya, aya. Nimesikia mumesema hamupangwingwi. Ati Tana River haipangwingwi. Ati Tana River haipangwingwi. So mimi nawauliza watu wa Tana River, tumesikia kuna watu kule wameketi kwa maofisi na mahoteli ati wanataka kutupanga na ile mzee ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tana River, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema na nyinyi ndio kuamua. Mimi nataka niwaulize ndugu zetu watu wa Tana River, safari hii tumesema tunatengeneza serikali sio ya mabwenyenye, tunatengeneza serikali ya Wakenya wanyonge, Wakenya mahasla, Wakenya walio chini. Nyinyi mnanielewa? Tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumejenga matitiai na mashule, lakini serikali tunataka tutengeneze tarehe 9 mwezi wa 8 ni ile serikali itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie, wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Nilikuwa nimesoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani Tana River tunaenda mbinguni leo? Si bado tuko? Wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Hatuendi mahali, bado tuko area. Ama namna gani Tana River? So mimi nawaambia hivi, wacha nirudie niseme, serikali tunatengeneza tarehe 9 mwezi wa 8 kwa mapenzi ya Mungu inshallah, ni ile itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Na ndio mnaona vita kubwa, watu wengi wamekusanyana kwa sababu wanataka kuzuia serikali ya mwananchi wa kawaida kwa sababu wametuzoea. Lakini mwaka huu tunasema watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Mwaka huu ndio watajua hawajui. Tumesema hivi, nimesikia watu waliosema hapa, viongozi wakasema tunataka utusaidie nafasi ya vijana kuajiriwa. Leo kumekuwa na recruitment ya polisi hapa, si ni kweli? Kama waliajiriwa wengi ni 5 ama 10, watatu, ati wawili. Hii Tana River yote wawili. Na vijana walio hapa ni vijana wangapi? Si ni vijana dunia mzima? Ndio tunasema hatuwezi kuendelea kuajiri vijana wawili, watatu, wanne, 10. Hapana, tuko na vijana milioni 4 Kenya ambao wamemaliza shule, wako na certificate, wengine wako na diploma, Wengine wako na degree na hawana ajira. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo kazi tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ile program ambayo ingekuwa ya serikali kutoka 2017 mpaka 2022. Lakini watu wachache walikutana na wakahujumu na wakasabotage, wakasema ya kwamba ajira ya hawa vijana wote sio ya muhimu. Ati ile ya muhimu ni kubadilisha katiba, ati viongozi wapate vyeo na wagawane mamlaka. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Tana River, kweli tunaishi Kenya moja na hawa watu kweli? Kama wanasema ya kwamba ya muhimu ati ni kubadilisha katiba, ati kuongeza vyeo ya viongozi na kugawana mamlaka ya viongozi, kwani hawajui vijana mamilioni hawana ajira? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie, tukisema tunataka kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, tunasema tunaanza na vijana, na njia ya kuweka pesa kwa mfuko ya kijana ni kumpangia ajira, awe na ajira, ajisimamie, asimamie familia yake na aweze kusaidia sisi kujenga taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Tana River, mnisikize kwa makini. Usipige kura kiholela bila ya kujua unapiga kura kwa sababu gani. Tunawaambia hivi na nataka mnisikize vizuri. Tunasema mwaka huu baada ya uchaguzi, priority yetu namba moja sio kubadilisha katiba. Priority yetu namba moja ni kubadilisha uchumi ili tuweze kupanga ajira ya vijana wetu. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Na tumesema priority number 1, tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Vijana mnanisikia? Hatua yetu ya kwanza, hatutakuwa tunaajiri vijana hapa ati vijana 3, 4 ama 10. Tunataka ajira ipatikane hapa Tana River, vijana 2,000, vijana 3,000, vijana 5,000, ndio ijulikane ya kwamba ajira imepatikana Tana River. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, mbali na ajira ya hawa vijana, tulikuwa tumepanga pia mambo ya kilimo. Hawa watu wakahujumu, wakaipindua, wakasabotage, wakatuletea mambo ya handshake, wakatuletea mambo ya rege, wakatuletea mambo ya kubadilisha katiba, ati tuwachane na kilimo. Ndio sasa Tana River hii, ile mfereji ya maji ambayo tulikuwa tumepanga kujenga, ile inakuja na gravity, ndio mupate pesa, ndio mupate maji ya mifugo yenu, mupate maji ya irrigation na mupate maji ya nyumbani. Hiyo project imekwama kwa sababu tumepeleka pesa ati kutengeneza mambo ya katiba na kuendesha mambo ya rege. Hawa watu mimi nawauliza watu wa Tana River, wanaelewa ile inaendelea Tana River hii kweli? Wanaelewa? Na unajua shida tuko naye ni viongozi ambao hawajalala njaa hata siku moja, viongozi ambao hawajatembea mguu tupu. Ninyi mnanielewa watu wa Tana River? Mnanielewa? Na ndio nawaambia safari hii tusifanye makosa, tutafute uongozi ambao unaelewa shida ya mwananchi wa kawaida. Ukisikia mtu anakuja hapa anakuambia vijana tibim, ni kwa sababu haelewi shida ya vijana. Vijana wanataka ajira, hawataki tibim. Ama namna gani watu wa Tana River? Tunaelewana? Tunaelewana? Tunasema tutaweka pesa ya kutosha kupanga mambo yenu ya kilimo na ufugaji. Tuhakikishe ya kwamba ile maji ambayo tuliwaambia tunaweka ile canal ambayo ni ya gravity, ambayo hailipishwi, muweze kupata maji ya kutosha. Number 1, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, na mifugo yenu tuwapangie feedlot, ili wakati unauza ng'ombe yako usiuze ng'ombe iko na kilo 100, uuze ng'ombe iko na kilo 500.
Na pia tukiwa na feedlot hapa Tana River, pesa itaingia kwa mifugo yenu kutoka kwa kilimo na kutoka kwa ufugaji. Ndio tunasema mwaka huu tunataka kilimo na ufugaji iweke pesa kwa mfuko ya mfugaji na mkulima. Mnanielewa watu wa Tana River? Mnanielewa? Jambo la tatu, tunasema kila mfanyibiashara asaidike. Kila mtu hasla wa hapa chini, wa bodaboda, yule wa mama mboga, yule wa kiosk, pia tuwapatie pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu tunasema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Si muliona hawa watu juzi? Wewe tarumbeta ngoja. Wewe sikia. Si muliona juzi ati muhalifu mmoja kule Nairobi amepatikana ati amefanya mambo maovu ya kihalifu. Kwa sababu ya kutoelewa nini inaendelea Kenya, ati wanahujumu boda boda zote Kenya, wanahangaishwa ati kwa sababu ya mhalifu mmoja amefanya uhalifu. Hiyo ni watu wanaelewa shida ya wananchi kweli? Kama mhalifu amepatikana amebaka mama ama amefanya uhalifu, mhalifu akabiliwe na sheria. Lakini usikuje kuhangaisha bodaboda wote Kenya ati kwa sababu ulikuwa na kinyongo na wao, kwa sababu huelewi kazi ni kazi. Tana River, mnanielewa jameni? Tunaelewana? Na ndio nawaambia tutahakikisha kwamba biashara ya kila mtu inaheshimika, na biashara ya kila mtu, tuko na pesa ya serikali ambayo mnaweza kukopa mfanye biashara yenu bila interest na bila ya kuulizwa security, kwa sababu hawa watu wengi hapa muko na title deed ya kupeleka kwa benki, muko na title deed ya kupeleka kwa benki, mnajulikana huko kwa benki. Tunasema tutalete pesa ya serikali mpaka kwa ward yako, mahali unaweza kwenda kukopa pesa bila ya kuulizwa security, bila ya interest, ndio tuinue biashara ya kila mtu, kwa sababu tunasema hii uchumi imekuwa ikihangaika kule juu, ati inaitwa trickle down. Ndio sasa tunataka tuibadilishe, tuanze na huku chini. Ama mnataka tuendelee tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini? Si tubadilishe, tuanze na huku chini, huku chini kwa bottom huku, ndio tupande ngazi ya uchumi kila mtu, kutoka bottom kwenda up, yani bottom, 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 bottom. Watu wa bottom up, hebu nione watu wa bottom up. Very good. Tunaelewana? Jambo la nne nataka muelewe, ndio wakati unaenda kupiga kura unajua unapiga kura kwa sababu gani. Jambo la nne tumesema kila mmoja wetu, nyinyi mlio hapa, kila mtu Kenya, kabla ya Disemba mwaka huu tunataka awe na bima ya afya ya NHIF. Wananchi wengi wanahangaika wakipeleka watu hospitalini, bili inakuja 100,000, sijui 500,000, saa zingine mamilioni. Unauza ng'ombe, unauza mali, unaingia umaskini. Ni kweli ama si kweli? Tumesema kuanzia mwaka huu wale ambao wanapata mshahara kubwa kama mimi tulipe pesa ya kutosha. Wale wanapata pesa kidogo kama mama mboga na hawa wafugaji ambao hawana pesa walipe pesa kidogo, na wale kabisa hawana namna tutawalipia kama serikali. Ndio tuhakikishe kila Mkenya anaweza kwenda hospitalini akiwa mgonjwa, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa? Tana River mnanielewa? Hiyo kazi yote nimewaambia tulikuwa tumeipangia kuanzia 2013. Lakini wakati hawa watu walikuja na mahandshake, wakakuja wakasema hapana, hii kazi yote wacha ingoje.
Ati kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka sijui ya nani, sijui tufanye nini. Hiyo kazi yote ikaisha, wakalete rege, wakasema tupunguze pesa ya huku Tana River, na hiyo mpango yote iliishia mahali inaitwa null and void, kwa sababu Mungu alikataa njama yao. Mnanielewa wangwana wa Tana River? Mnanielewa? Ndio mimi nataka niwaulize wangwana wa Tana River, safari hii mko na nafasi ya kuchagua serikali ambayo inaelewa shida ya mwananchi na ambayo iko na uwezo ya kupanga vile mashida yenu itatatuliwa. Na ndio tumekuja hapa kuuliza kura yenu. Watu wa Tana River, mtatupatia kura zenu jameni? Hebu nione kura yenu, kura yenu, kura yenu. Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaulize hapa Tana River especially, mnanielewa? Wale watu wa Azimio wakikuja hapa, hasa yule mtu wa kitendawili, muulize yeye, wewe ulisema pesa ya Tana River ikatwe nusu ambayo inakuja kwa kaunti, anakuja kupanga nini hapa kama hawatakii pesa zenu? Tunaelewana? Lazima tuambiane ukweli bwana, ama namna gani? Ya? Alafu unaona ati kuna viongozi wa Tana River hii ambao wanasema wanamuunga mkono mtu ambaye anataka pesa yenu ipunguzwe. Sio ni mambo ya maajabu? Sijui ni uchawi, sijui ni uganga, sijui ni nini. Nyinyi mtakubali pesa za Tana River zipunguzwe? Nyinyi ndio mumetumana ati pesa ya Tana River ipunguzwe? Nyinyi ndio mumetumana? Na mbona viongozi wenu wasema ati mumetumana ati mko na pesa nyingi, pesa zenu zipunguzwe? Gavana wenu wa sasa ndiye alikuwa anaongoza project ya kusema pesa ya Tana River ipunguzwe. Nyinyi ndio mlimtuma? Nyinyi ndio mlimtuma? Kama mtu mmoja ameshiba, yeye na bibi yake, asione ya kwamba wale wengine wote wameshiba. Jameni, mbona tusiheshimiane? Sijui kama tunaelewana. Ndio mimi nawauliza na mimi nawataka watu wa Tana River kwa unyenyekevu muweze kuchagua viongozi ambao watasimamia haki zenu. Na mimi nawaomba watu wa Tana River kwa unyenyekevu tena, tusikubali kugawanywa, tusikubali kuwekwa katika mirengo ya kikabila. Tunataka tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni? Mimi nataka Tana River yenye mtu wa Ardei, Orma, mtu wa Pokomo, Munyoyaya, Wata, Malakote, nani, kila mtu anajivunia kuwa mwana wa Tana River. Na mimi nataka niwahakikishie, sawa sawa, mimi nataka niwahakikishie serikali tunaenda kutengeneza. Si munaona Musalia Mudavadi yuko hapa? Si munaona Moses Wetangula yuko hapa? Ni kwa sababu tunadhamini umoja wa taifa la Kenya. Na mimi nataka niwaombe wa Tana River, vile mnatuona tumeungana, na waomba muungane, msimame pamoja, ndio tuweze mjenge Tana River yenu, na sisi tutasimama na nyinyi kuhakikisha kwamba Tana River inaleta jamii zote pamoja, na tunapanga mambo ya maendeleo tukiwa tunatembea kama wa Tana River, tukiwa sote pamoja, Wakristo, Waislamu na wale wote tukiwa pamoja. Tumekubaliana watu wa Tana River? Tunakubaliana? Hapa mko na ardhi kubwa ambayo tunaweza kutumia kuzalisha chakula ya Kenya. Mimi nimekuja hapa Bura hapa chini, nimekuja hapa Kibao hapa chini. Mko na mahali ambapo tunaweza kutengeneza mchele, kuzalisha mchele ama mpunga, sehemu karibu ekari 25,000. Tuko na mahali ambapo mnaweza kuwa na ng'ombe ambayo tunaweza kusaidia kuinua uchumi wa sehemu hii. Mimi nawahakikishia katika mpango yetu tuko na mambo ya kilimo, Tuko na mambo ya ufugaji na tunataka tuhakikisha kwamba Kenya inatembea tukiwa pamoja. Tana River tumekubaliana? Tana River tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie hawa viongozi wangu, Mheshimiwa Hussein Dado, wewe ndio utakuwa baba ya wote bila ya kujali ni nani wa kabila gani, ni nani wa jamii gani, ni nani wa dini gani. Wewe Buya Mungatana utakuwa wewe ndio msemaji ya hawa wote kutoka jamii zote. Na mama wetu wa kaunti, mumesikia tuko na wamama hapa, si ndio? Yule ambaye nyinyi mtamchagua awe ni mama ambaye atawatumikia watu wa Tana River wote bila ya kujali dini ama kabila ama rangi. Pia wabunge ambao wako hapa, wale ambao mtawachagua hawa wa Kenya Kwanza, tunataka washirikiane, wafanye kazi pamoja, ndio tuweze kutekeleza malengo ya watu wa Tana River, tutengeneze na tutimize matakwa ya watu wa Tana River, ndio Tana River iwe ni county ambayo inapiga hatua ya kwenda mbele. Tunaelewana jameni? Wa Tana River tumekubaliana? Mimi niliita ndugu yangu Ibrahim Sane na nikamuuliza Ibrahim Sane afanye kazi na ndugu yetu Hussein Dado. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Tana River, mtakubali hawa wawili wafanye kazi pamoja? Mtawaunga mkono? Hebu nione wala anasema tutawaunga mkono, tutawaunga mkono. Sawa sawa. Na mimi nataka nishukuru hawa viongozi kwa sababu waliweka nia zao za kibinafsi kando na wakasema wacha tuungane ili watu wa Tana River waweze kufikia yale malengo yao ya umoja na maendeleo. Tunaelewana jameni? Na Buya Mungatana akasimama kidete, yeye ndiye alianza na mimi na hawa sasa timu yetu yote ya Kenya Kwanza, watu wa UDA, watu wa ANC, watu wa Ford Kenya, wote ni famili moja. Tunataka tutembee pamoja ili tuweze kutenga Tana River yenye iko na uwezo wa kushikilia mambo ya maendeleo, mambo ya amani na mambo yale mengine ambayo yatafanya watu wa Tana River waweze kwenda mbele. Tumekubaliana Tana River? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Mtanipatia kura zenu? Mtanipatia kura zenu? Hebu nione wale wa Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza, mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Si kila mtu anataka pesa kwa mfuko ama namna gani? Na hiyo ndio serikali tunatengeneza. Nimewaambia serikali ya mwaka huu ni ile itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Tumekubaliana? Tana River tumekubaliana? Tutashirikiana. Tutashirikiana. Na wale wengine wote ambao watakosa nafasi ya uongozi tutawapangia ndani ya serikali. Si ndio? Hata huyo gavana wenu Dado mkimfukuza, nitamtafutia kitu kidogo ya kufanya huko kando kando. Ndio? Ama aende nyumbani kabisa. Nasikia alinunua bodaboda na shilingi 800,000. Hey, maajabu ya Musa haya bana. Hii bodaboda ya 90,000. Hey, hata hapo yeye amejaribu. Basi wacha nimuite ndugu yangu Hussein Dado. Tumekubaliana huyu ndio gavana wetu jameni. Huyu ndio gavana wetu. Very good. Very good.
Hata nimesahau kuomba kura saa zile utaruhusu.
Haya. Asante, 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 asante. Asante sana, asante sana. Asante sana. Tumekubaliana watu wa Tana River? Na mimi nataka niwaambie, mimi nitafanya kazi na huyu gavana wenu. Huyu gavana wenu nimemjua muda mrefu. Mimi najua yeye ni mtendakazi. Hata ile kazi inaonekana hii Tana River ni ile Dado alifanya akiwa gavana wa hapa. Ni kweli ama si kweli? Si tulileta equipment kwa hospitali yenu hapa Hola, si ndio? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba huyu muungwana tutashirikiana na yeye na tutabadilisha hii Tana River tukiwa pamoja. Tumekubaliana, na namwambia Dado aunganishe jamii zote za Tana River. Sawa sawa. Na mimi tutahakikisha ya kwamba serikali ya Kenya itafikiria mambo ya watu wa Tana River. Tumekubaliana? Mnataka kumsikia huyu muungwana dakika moja?
Asante sana. Mumesikia rais mtarajiwa vile amesema. Wangapi, mimi naomba kura yenu, wangapi watanipa kura ili tujenge juu? Asante sana. Na wangapi wamesema sote afadhali watu wakose huko chini, lakini yeye apate urais? Wangapi wanasema rais ni yeye? Ruto! Ruto! Sawa sawa. Na tafadhali kwa lugha na makama makalafu wendi jole MCA ritual kat kesin jiru tuutun tiyya tuutu waluman jirra na mufeten chokedha antin koya anuji walimida sina. Kwa hivyo kadursa kama anele winen mwelewe ya kwamba chama ndio liamua kuwapatie sitting MCAs direct ticket, na wakaangalia nani ana kura mingi kuliko mwingine. Last time haki ilifanyika. Kwa sababu hiyo dado akana anakama makala afwa gafsun dese andambedi bill mankara kesinta wenen resu nimbe namdardes dugaba ileni amma fimbeini. Asante sana. Sasa nimeshukuru. Tafadhali tusimame kama team, tuchaguane, tusiseme huyu ni Muorma, huyu ni Mwardei, huyu ni Mpokomo, huyu ni Mgiriama, huyu ni Muilwana, huyu ni Muwata, huyu ni Munywaya. Hiyo tofauti tupoteze. Si mimi nilianzisha hiyo kazi? Si tulileta amani? Ombi langu watu wa Tana River, msitumiwe kuharibu amani. Juzi mimi niliambiwa nibaki kazi nisije kuwawakilisha ili mimi nipewe kazi kubwa. Watoto wa maskini nani atawasaidia? Mnataka nirudi nikubali kazi? Mnataka nikuwe gavana yenu? Wangapi wanasema? Asante sana. Thank you sir.
Asanteni sana. Sasa nafikiri tumemalizia hapo. Sasa nataka niite wale viongozi wengine. Tunaelewana? Lakini kabla Aisha ataongea, ngojea. Mimi naona huyu jamaa, kwani Aisha amekupatia date ama namna gani? Lakini watu wa Tana River, si tumekubaliana? Tumekubaliana tunaunda hii serikali pamoja na watu wa Tana River. Tumekubaliana. Nyinyi nauliza nyinyi, si mnajua hii mashindano iko kati yetu na ule mtu ya kitendawili? Si ndio? Na mimi nauliza nyinyi, hii mashindano si ni mashindano mtu anaonyesha ile kazi amefanya? Mimi nikiwa naibu ya rais, tumejenga reli kilomita 700. Tumetengeneza barabara kilomita 10,000. Tumeweka stima watu milioni 8.5. Tumejenga Technical Training College 3 hapa Tana River, 150 Kenya mzima. Huyu mtu akiwa Prime Minister, kuna kazi yote alifanya hapa Tana River? Kuna kazi yote alifanya hapa Tana River? Sasa mimi nataka niulize wewe, kama mtu hajawahi kufanya kazi ambayo inaonekana, miaka ndio hiyo sasa inafika 80. Ndiye ataanza kujua vile ya kupanga kazi akiwa na miaka 80, kama hajapanga ile miaka yote. Na mimi nauliza nyinyi watu wa Tana River, niwaulize, kwani huyu bwana Kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua? Ama nyinyi hamjui? Si tunamjua? Si ni ule ambaye amekoroga hii serikali ya Jubilee akamaliza? Si ni ule ameharibu mambo ya Big Four? Si ni ule ametuletea rege? Si ni ule alikuwa anataka pesa ya Tana River ipunguzwe? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule mtu ya kukataa uchaguzi wa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni yule hana ajenda? Ati ajenda yake ni tibi mtiala la naria. Sasa Tana River tuambiane ukweli. Tana River tuambiane ukweli. Mimi nataka niwaulize, kama mtu hata kutoa sadaka ni shida, ndiye ataweza kujenga hii Kenya kweli? Tumekubaliana Tana River? Mimi sasa nataka nichukue nafasi hii nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Deputy President na viongozi ambao wako hapa na yule ambaye mnalenga awe governor Mheshimiwa Dado na watu wa Tana River kwa jumla, hamjambo? Muko gangari? Sasa mimi ndio Madividi Mudavadi. Mimi nataka niseme mambo mawili. Kijana nataka earthquake. Unataka hiyo? Nimalize na hiyo alafu niseme. Aya, weka mkono juu, kunja kabisa, tingiza kwa nguvu, sema earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana. Yaani msisimuko wa ardhi umeingia Tana River, msisimuko ambao utabadilisha maisha ya Wakenya kwa kijumla. Mimi niko na mambo mawili. Kwanza nataka nimpongeze Mheshimiwa Dado na wale wenzake wote ambao wameungana kwa mrengo wa Kenya Kwanza. Hawa viongozi walikuwa wanauziwa uoga, wanafinywa, wanaambiwa mambo fulani, wanaambiwa kesi itafunguliwa, lakini mimi nasema Dado, umesimama na watu wako, vitisho baridi havikuguzi. Jambo la pili, mimi nataka nishukuru Dado, na tunataka watu wa Tana River na nyinyi mjiulize, Rais wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Pana hapana, yule anakuja saa hii, si ni Uhuru? Mjumbe wa Uhuru anaitwa nani? Kule Gatundu South mjumbe wake ni nani? Moses nani? Sasa wewe mtu wa Tana River, ikiwa rais wa Kenya ameshindwa kupeleka mjumbe wake kwa Azimio, wewe hapa Tana River unaenda namna gani Azimio? Ameshindwa. Sijiulize tu hilo swali. Kama yeye ameshindwa kupeleka mjumbe wake na MCA wake, sasa itakuwaje wewe hapa wa Tana River ati ndio yeye anakupeleka kule na ameshindwa kwake nyumbani? Jiulize swala hilo, alafu utakuwa sawa leo usiku. Jambo langu la tatu, kwa sababu hatupigani mambo ya kikabila vile wenzetu wamesema hapa, tunapigana na ile hali ya ufukara ambao Wakenya wako ndani. Sote tunataka wafugaji wawe sawa, wakulima wawe sawa, wanabiashara wawe sawa, na vijana wapate ajira. Hiyo ndio jukumu letu kwa Kenya Kwanza. Lakini nataka muulize huyu jamaa ambaye ni gavana wenu saa hii, ambaye tarehe 9 Mwezi wa 8 mtamuondoa mkiingiza Dado. Mumuulize majumaa ama miezi mitatu iliyopita walipoitwa kule Naivasha na yule project ya Azimio, wakapelekwa kwa hoteli kule. Muulize kwa nini Godana, gavana wa hapa, alikuwa anapendekeza kwamba kila gavana ambaye ameitwa kule atoe milioni 15 ama 20 iende kwa project ya Azimio. Nitoboe ama niwache? Nitoboe ama niwache? Mumuulize ni kwa nini walikuwa wakipendekeza kwamba kila gavana aamurishwe kutoa milioni 15 ama 20 iende kwa project ya Azimio. Hiyo pesa Godana na wenzake ambao walikuwa Naivasha watuambie walikuwa wanatoa wapi hizo pesa walikuwa wanapeleka kwa project ya Azimio. Tunaelewana? Tunasikizana? Jambo langu la mwisho, si nyinyi ni wafugaji? Si nyinyi ni wafugaji? Sasa hii Azimio ukienda huko ni kama ile kupe inadandia kwa ngozi na ng'ombe ilichinjwa jana. Tunaelewana? Kwa hivyo hakuna haja ya kwenda kwa Azimio. Ukienda huko wewe ni kama kupe ambayo inashika ngozi na ng'ombe ilichinjwa kitambo. Tuko pamoja? Nimemaliza hadithi yangu? Nimemaliza. Ya mwisho, mnataka serikali ambayo yule anaongoza anashika steering sawa sawa, ama unataka ile ya remote control? Eh? Ile inashikwa vizuri? Ai, nyinyi kumbe mko hatari. Kwa sababu juzi sisi tuliona Uhuru alishika remote akiwa hapa, akafinya namna hii, na huyo mzee wa Azimio akalala akiwa London. Yaani akifinya left, Azimio wanaenda left. Akifinya right, wanaenda right. Akifinya pause, wana pause. Akisema ruka, wanaruka. Akisema dark, inakuwa giza. Akisema bright, inakuwa bright. Jameni, hiyo ndio serikali mnataka? Mnataka serikali ambayo imeshikwa na nani? Na nani? Na nani? Asanteni sana.
Wacha nimuite party leader wa Ford Kenya, Mheshimiwa Wetangula.
Ndugu wa Tana River, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuja kwa harusi ya ndugu yangu Hussein Dado. Hussein Dado ni rafiki yangu, nilimjua akiwa DC kule Rift Valley. Wakati wangu na mzee Kibaki nikiwa waziri wa kigeni, sisi ndio tulimpa ubalozi. Akaenda akafanya kazi mzuri sana kama balozi wa Kenya. Akarudi, mkaona nyota yake inang'ara, mkaupa ugavana. Mkafika njiani, mkateleza, mkamweka kando, mkaleta yule hawezi kazi. Sasa tumerudi na yeye, mnamkubali? Mnamkubali? Hebu nione mkono wa Hussein Dado. Na mimi nampenda huyu Hussein Dado kwa sababu yeye alikuwa anashirikiana vizuri sana na rafiki yangu kutoka hapa Madogo, alikuwa anaitwa Faris Kuindwa. Kuindwa alikuwa ni Mpokomo na yeye ni Muorma, lakini walikuwa wameshikana hivi kama wandugu. Na hao ndio viongozi tunataka. Kiongozi mwenye hajui Wala hakuulizi kabila yako kwa sababu wewe ni Mkenya mwenzake. Wakote wowote mlipo, lazima tujue Mkenya ni Mkenya. Mtu hapa Tana River akipata shida, tunasikia uchungu tukiwa kule Western, kwa sababu ni Mkenya mwenzetu. Na leo tukiwa hapa ni kuwaomba tarehe 9 mwezi wa 8, ndugu zangu wa Tana River, tunawaletea serikali ya awamu ya 5, na ile kura mtapiga italeta rais mpya anaitwa William Samoei, ambaye anaelewa shida ya mwananchi wa kawaida. Hatuwezi kukubali kuwa na rais mwenye ukimwambia ulilala njaa anakuuliza kwa nini ulikataa kula. Ukimwambia ulilala njaa anakuuliza kifunguo ya store ya chakula ilipotea. Tunataka rais mwenye anatuelewa kama Wakenya. Na hiyo kura ya tarehe 9 itakuwa kura ya kupunguza bei ya unga. Itakuwa kura ya kupunguza bei ya mafuta. Itakuwa kura ya kupunguza bei ya sukari. Itakuwa kura ya kuleta amani ya kudumu hapa Tana River na Lamu. Miaka 60 baada ya uhuru wa Kenya, ni aibu kubwa kuwa na kafyu.